Uhali gani mwana SNS? Karibu katika simulizi za SNS, na hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Cinderella. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma, mimi ni Fadhili Kirundwa. Sehemu ya 5 tumeishia pale ambapo wanawake na mabinti ambao walikuwa ni mabikra na wengine wasiokuwa mabikra, siku hii tayari walikuwa wameanza kuelekea katika ufalme wa Gomez. Lengo ni kuweza kuchaguliwa na mfalme mpya ambaye ni Umba, aweze kuchagua ni upi anamfaa ili kuwa mke wake. Na sasa tuendelee na sehemu ya 6. Kila mtu kijijini Pasha alishangazwa na rejeo la Kutu ambaye wengi walijua alikwisha uawa porini. Wachache kama familia yake na baadhi ya ndugu wa karibu ndiye waliokuwa wanajua alikamatwa na jeshi la Gomez na kufungwa gerezani akingoja uchunguzi ukamilike dhidi ya mauaji ya mfalme Taja. Watu walipomwona akiwa juu ya farasi na amekwisha ingia rika la uzee, walishukuru miungu yao kwa kucheza ngoma za jadi, kuchinja ng'ombe kadhaa kwa ajili ya kufanya sherehe ya kumlaki. Mkewe alishindwa kuvumilia mara baada ya kumwona, akalia kwa sauti akiulaani ufalme wa Gomez kwa kumfunga miaka yote hiyo kwa kosa ambalo halikuwa na ushahidi wa kutosha. Alilia kwa uchungu kwa sababu mumewe aliondoka na kumwachia mtoto mchanga ambaye hata hakuwa amempatia jina. Wakati Kutu anafika nyumbani saa 1 iliyopita, wale askari wa Gomez walipishana njiani na Cinderella ambaye alikuwa njiani kuelekea kwenye miadi yake na mfalme Umba. Yeye aliwaona, lakini wao hawakumuona. Ndipo alipokumbuka ilikuwa ni siku ya kukusanya mabinti mitaani na kuwaswaga ikulu. Kwa kuwa hakuwa tayari kuunganishwa kwenye msafara huo, japo hakuwa miongoni mwa raia wa zile falme 12 za Gomez, aliwakimbia na kutokomea msituni. Kuna mabinti ambao walijipeleka kwenye msafara ule, japo hawakuwa raia wa zile falme 12. Wao walipenda tu kuolewa na mfalme au mwanamfalme yeyote ili wabadilishe maisha yao. Cinderella hakuwa kama hao waliotamani maisha ya kifalme, japo familia yao ilikuwa maskini kupindukia. Msikilizaji, ni miongoni mwa familia zilizokuwa zikichekwa kutokana na hali yao duni katika kila nyanja. Kula kwao ilikuwa shida. Hawakuwa na mavazi zaidi ya kuvaa matawi ya miti, japo watu wa kipindi chao walikwishaanza kutumia nguo kama mashuka kwa wanawake na kanzu kwa wanaume. Hata mzee Kutu aliporejea nyumbani bado alikuta hali yao ya maisha ni ile ile kama alivyoacha miaka mingi iliyopita. Yeye alirudi akiwa amevaa kanzu aliyopewa na mfalme Umba ili kumstiri, maana watu wengi wa Gomez walikwisha staarabika kuliko falme zingine. Pale kijijini watu walimshangaa Kutu kwa lile vazi la kanzu alilokuwa amevaa, maana hawakuwahi kumwona mtu yeyote wa kwao amevaa lile. Wakadhani labda naye huko atokako alikuwa mfalme wa wafungwa. Mwanangu yuko wapi? Nataka kumwona. Hili ndilo lilikuwa swali la kwanza kabisa la Kutu kwa mkewe, ambaye hakuacha kutokwa na machozi kila alipomtazama mumewe. Alikwenda kuwinda, bado hajarudi, mkewe akamjibu. Umemruhusu kwenda kuwinda peke yake bila kundi la wanawake wala mbwa? Kutu alihoji, maana huo haukuwa utaratibu tangu enzi. Mwanzoni alikuwa anakwenda na wanawake wengine, ila baadaye alianza kuwatoroka na kwenda kuwinda mwenyewe bila hata mbwa. Mkewe alijaribu kufafanua. Mke wangu, wajua tumejaliwa huyu mtoto mmoja tu hadi sasa. Tukimpoteza porini kwa kuliwa na wanyama wakali, tutampata wapi mwingine? Tunapaswa kumlinda kama mboni za macho yetu. Ufalme wa Gomez ni ufalme hatari. Wanaweza kumpoteza gerezani kama walivyonipoteza mimi miaka mingi kwa hasara ambayo siwezi kuilipa kirahisi. Mkewe akamwambia, najua haya yote mume wangu, lakini binti yetu amechagua mwenyewe kuwa mwindaji na anachuna ngozi za wanyama na kuuza kwa wafalme. Mzee Kutu akamwambia, hapana mke wangu, binti yetu bado mdogo sana kwenda mawindoni peke yake. Unajua wazi kwamba kuna wanawake wa kijiji hiki walikwisha liwa na wanyama wakali porini kwa sababu ya amri ya mfalme tu kuwataka hata wanawake wawinde ili yeye apate nyama pori ili afanye biashara ya ngozi na falme zingine. Faida yetu ni nini? Kupoteza wake zetu na mabinti zetu eti kwa sababu idadi ya wanaume katika falme hii ni ndogo? Kutu alikuwa anaongea kwa hasira, maana alitamani kumwona binti yake akiwa hai. Wakati mkewe anataka kufungua kinywa chake, Ghafla Cinderella aliingia ndani. Alipopita katikati ya kundi la wanawake kwa wanaume waliokuwa nje wakisherehekea ujio wa baba yake, akauliza kulikoni. Akaambiwa kuwa baba yako amerejea akiwa hai na mwenye afya. Shangwe lilikuwa ni kubwa pale kijijini. Kwa sekunde kadhaa Cinderella aliduaa mara alipomwona mwanaume aliambiwa ndiye baba yake mzazi akiwa amesimama na mama yake. Alikuwa akihema kutokana na mbio zilizowakwepa askari kwenye njia. Baba yake alimtazama bila kumsemesha huku akimkagua kwa macho kuanzia juu mpaka chini. Sinde, huyu ndiye baba yako mzazi aliyetoweka miaka mingi iliyopita ulipokuwa mchanga. Mama yake alimtambulisha kwa baba yake. Cinderella hakujibu chochote, bali alimtazama baba yake kwa uoga kiasi huku akiendelea kupumua kwa nguvu. Nimefurahi sana kukuona mwanangu, umekuwa. Kutu alisema huku akimsogelea binti yake. Cinderella, mbona una hema juu juu hivyo, kulikoni? Mama yake akawa anamuuliza. Nimewatoroka askari wa Gomezi, wanawakamata mabinti na kuwapeleka ikulu ili mfalme akajichagulie mke. Mimi si raia wa Gomezi, nimeogopa kusombwa pamoja nao. Cinderella alifafanua huku akijaribu kujitahidi kubana pumzi isitoke kwa pupa. Oh, umenikumbusha binti yangu. Kweli nimesikia jambo hilo linatarajiwa kufanyika huko Gomez. Huu ndio utaratibu wao wa miaka yote, si kama huku kwetu. Lakini kwa nini unaogopa kuolewa na mfalme? Kijana yule ni mwema sana, si kama baba na babu yake. Ni yeye ndiye aliamuru askari wake wanitoe kifungoni kwa huruma yake, maana aliona nimefungwa kwa miaka mingi bila hatia yote. Mama Cinderella akawa anasema, nawachukia Gomezi kama nini sijui. Kumbe wana mfalme mwingine siku hizi. Baba Cinderella akajibu na kusema, anaitwa Umba, ndiye amenisindikiza hadi katikati ya msitu wa Kombi, na ndiye alinipatia pia huyo farasi mweusi hapo nje. Binti ambaye ni Cinderella akamwambia baba yake, baba, mimi sitaki kabisa kuolewa katika familia ya kifalme. Ni utumwa kuishi ikulu. Kila kitu nifanyiwe na watu, ikiwa mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya baadhi ya mambo. Haya maisha yetu ni mazuri maradufu kuliko hayo maisha ya kifalme ambayo baadhi ya mabinti wanaoburuzwa kama punda wanayatamani. Cinderella aliongea kwa lengo la kutetea hoja yake. Sinde, msikilize baba yako. Yeye ametoka huko. Ameishi kifungoni miaka mingapi? Anawajua watu wema na wabaya. Kama yupo karibu namna hiyo na mfalme mpya wa Gomez, na ni mfalme kijana, kwa nini usikubali akuunganishe muoane? Ona maisha yetu yalivyo duni. Tunaishi hivi hadi lini mwanangu? Mama alijibu kwa ushawishi, akitaka binti yake aweze kuyakubali mawazo yake. Baba akajaribu kuongea na kujazia, akasema, halafu mke wangu, mfalme kijana tu haitoshi, bali mfalme Umba ni jasiri wa kwanza kuwahi kutokea katika historia ya falme zote tunazozifahamu. Aliachiwa kiti cha ufalme na baba yake kwa sababu alifaulu kuua simba wawili kwa mkupuo, jambo ambalo hakuna mfalme mwingine aliyewahi kuvunja hii rekodi. Mke akamwambia, usiniambie mume wangu kwamba kuna mwanamume mwenye nguvu za kuua simba wawili kwa mkupuo? Mama Cinderella alishangaa habari hiyo mpya. Cinderella alijikuta anacheka kwa sauti kama mwenda wazimu na kuwashangaza sana wazazi wake waliodhani pengine amedharau maongezi yao. Ni kwa nini anaonekana kama amecheka kwa kebehi? Je, atawaambia ukweli kwamba yeye ndiye aliyeua simba ili kuweza kumfanya Umba aende akashinde kile ambacho alikuwa ametuma porini, yaani kuruhusiwa kuweza kuoa na kushika ufalme kama akifanikiwa kuua simba? Sehemu ya 7 iko na majibu zaidi ya hiki ambacho tumemalizia kwenye sehemu ya 6. Sauti hii ni ya Fadhili Kirundwa. Hizi ni simulizi za SNS. Mwandishi wa simulizi za Cinderella ni Victor Choma. Usikose sehemu ya 7.